Mtu wa Mungu, kwa awamu nyingine tena, kwa masikitiko, sikana kwamba kazi ya mtu wa Mungu ama ni furaha ya mtu wa Mungu kushughulikia mambo ambayo yanaudhi, aidha kuwaudhi watu wengine ama kumuudhi yule mtu ambaye utakuwa ukimzungumzia. Si shauku ya mtu yeyote wa Mungu na si shauku yangu, lakini kwa awamu nyingine ni lazima nitimize wajibu wangu wa kuwemo duniani. Natimiza wajibu wangu wa kuwemo duniani. Hii ndiyo maana ya kuwemo kwangu duniani, kushughulikia maudhi, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wengi wanaokufa au kuugua wanaumwa vihoro, wanakufa kwa sababu ya vihoro. Kazi ya mhubiri ni kushughulikia kuvipunguza vihoro. Sina jera ya kumpeleka mtu na kumfunga, sina jera ya kukufunga, siwezi kutoa adhabu, lakini maneno yangu yanaweza katekenya moyo wako ama yakapushi na watu wengine wakaonyesha huzuni zao, masikitiko yao na maumivu yao, na wenda ndipo moyo wako ukaingiliwa na utu, ikiwa unayoyafanya yanakuwa yamekusudia kujinufaisha wewe ama rafiki zako na kuwaumiza wengi kwa sababu ya faida ya muda wa kitambo, na huku ukiwa unaliacha jina lako duniani kama mavi. Natimiza wajibu wangu ulio katika kitabu cha Ezekiel sura 3 mstari wa 17, ambapo Biblia inasema, mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi, itakuwa utakapoona ubaya wote unataka kutendeka, usitoe taarifa ya ubaya huo, usimwambie mtu huyo mbaya. Mtu huyo akifa damu yake itatakwa mikononi pako. Natimiza wajibu wangu. Najua sio maneno mazuri, sio maneno mazuri, sio maneno mazuri, sio maneno mazuri, lakini tunakuwa hatuna jinsi, inabidi tutumie lugha ya aina yoyote. Tupunguze vihoro, tupunguze maudhi ya makusudi au ya kutokukusudia. Lakini mbili, natimiza wajibu wangu kama ulivyo katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 14, sema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Pasipo mashauri, hususan ya watu wa Mungu, taifa huanguka. Tumeanguka ndiyo, mpaka hapa tumeanguka, lakini tunapumua. Tusifike kuanguka kwa kuangamia kabisa. Tushauri, tushauri, mpaka hapa tumeanguka, tumepoteana, tumeharibikiwa. Hiyo ndio mjue. Tumeharibikiwa kwa mimambo mambo mlioweka, mnajua ni utaalamu ndio utawala bora. Tumeharibikiwa, tumeharibikiwa. Tumeharibikiwa, tumeharibikiwa na tunazidi kuharibikiwa. Na wengine jahazi inapozama wala hata tuonyeshe kupiga kelele. Kwa sio mimi tu, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, mimi napiga kelele kwa niaba ya wengi, nawapigia kelele wengi. Taito yangu na lugha yangu nasema January Makamba, hatutaki Watanzania, hatutaki bla bla, tunataka umeme. January Makamba, Watanzania hatutaki bla bla, tunataka umeme. Lakini jambo la pili nasema, enyi bunge, msiwe ni watu ambao mnatufanya tu tunasikia kichefuchefu kuona bunge. Enyi wabunge na bunge, msitufanye tu tunaona kichefuchefu kuangalia watu waliokusanyika bungeni. Msiwe ni watu ambao mnaona yani mupo kwa ajili ya kutukera na kwamba tuone kichefuchefu tunaposikia bunge limefika. Niliweka tahadhari ya vitu kadha wa kadha hapa. Kwanza nianzie na bunge na niseme kwa January Makamba. Nianzie na bunge na vichanganya vyote kwa pamoja. Bunge, wenyekiti wa bunge, manaibu spika, maspika. Kwanza nianze na viongozi ama wasimamizi wa bunge wakati wa mijadala.
Wakati wa maswali na majibu, wakati wa mijadala, wakati wa kuchangia na vitu kadha wa kadha. Kuna vitu sijajua ni macho yangu ama la, lakini kuna vitu imeonekana ikiwa mtu anakosoa kitu fulani cha utendaji fulani mbaya wa serikali, mnamkatisha. Na nimeona alipokuwa anachangia Msukuma, nimeona alipokuwa anachangia Mpina, hasa kwenye suala la umeme hili ambalo lina ukakasi mwingi sana, na nitaujadili hapa. Lakini wenye viti ama naibu spika ama wasimamizi wa mijadala hii, mnakatisha hao watu wanapoingia ndani sana kuchokonoa, hawapewi nafasi. Lakini kashangaa wakati waziri anajibu mambo ambayo hayaeleweki tu, hayaeleweki, naelezea hapa, nitaelezea hapa. Hajibu mambo ambayo nikasikia na kuongeza dakika 3. Nikasema hapa msifanye tu nasikia kichefuchefu kuona bunge. Msifanye tu tunaona kichefuchefu kuona bunge. Hapana, hivi vitu vina malipo. Wanadamu, wananchi, hatuwezi tukanungunika tu yakaishia mioyoni mwetu. Watu hawezi wakafa vihoro yakaishia kwao. Mutacheza na laana nyingi za Mungu kwenye mioyo yenu na kwenye miili yenu. Mutacheza na visukari na pumu na mtakufa vifo fulani vibaya sana, na mtayaacha majina yenu kama mavi duniani. Wenye viti, wasimamizi wa bunge, wenye viti, wasimamizi wa bunge, spika, naibu spika na yeyote ambaye kwa namna yote utaamua usimame upande fulani ili hali unajua hauko sawa. Lakini bunge kwa ujumla, niende bunge kwa ujumla, msitake tuone kichefuchefu kuona mbunge, kuona wabunge. Bunge la awamu hii ndio bunge ambalo linaonekana ni kama limekusudia kukera wananchi, mfumo tu mzima ulivyo ni kama mmekusudia kukera, na kwamba kila mtu anapomuona mbunge asikie kichefuchefu. Mpaka watu wengine wanadiriki kusema inaonekana walivyokuwa na kuwemo Chadema bunge lilikuwa linachangamka. Ni kweli lilikuwa linachangamka, lakini tulikokuwa tumefika Chadema, ajenda waliokuwa nayo ilikuwa ajenda hatari sana. Wangekuwemo bungeni wangesimamia watu kutokuabudu Mungu kwa sababu ya korona feki ya kipumbavu, sababu ilikuwa ndo ajenda yao muhimu sana ya kuwafanya wapate nafasi, na wangeipata viti vyovyote, viti viwili vitatu, kwa haki, kwa mabavu na kwa njia yote. Chadema tusingekuwa na kitu kinachoitwa makanisa sasa. Ajenda hatari zaidi, hatari zaidi, ambapo walikuja kuonekana wanaoitwa upinzani wana kusudi baya zaidi ya kusudi walionalo CCM katika suala la kupigania makanisa yafungwe, nyumba za ibada zifungwe, pana korona, mizoga itatapakaa mabarabarani. Na mpaka kesho wamejitahidi sana kuonyesha kile ambacho Polepole anasema kwamba masharti ya kuvaa barakoa kichefuchefu. Ni kwamba ni kweli tulikuwa na wahitaji Chadema, tulikuwa na wahitaji wakati fulani walikuwa wanaleta mshamsha kwa sababu walikuwa wanaonyesha kabisa kuna mbegu fulani ya haki, lakini baadaye walipozidi kuaminiwa wakajikuta wanaanza kutaka kuaminiwa zaidi na wazungu kuliko na watu wa Tanzania na Waafrika. Mimi kuna watu wanataja vitu vingine kwamba Chadema wanasema heri tupigane na vijana fulani, wanapigana tu kwa nia nzuri tu mahali fulani. Wanataja hiyo sababu, nikasema wenyewe na wewe uliiona hiyo, lakini mimi naiona ajenda hatari ya watu wa Chadema ama upinzani ni kuzuia watu wasifanye ibada na watii masharti ya kishetani na ya kipumbavu ya kinachoitwa corona, ambayo ni ujinga tu, ujinga tu. Mizoga hiyo corona inasambaa taratibu taratibu, itakapokuja kulipuka, huu ni uhakika, wanasayansi hawakoseagi. Itakapokuja kulipuka mizoga itasagaa mitaani. Iko wapi mizoga? Iko wapi mizoga? Sasa nirudi kwa bunge. Nirudi kwa bunge. Bunge msitufanye tusikie kichefuchefu. Yaweko masuala ambayo mwe mnajua tu kabisa haya, heri ufutiwe wanachama, heri ufukuzwe, heri unyang'anywe hicho cheo, lakini tuhakikishe tunaona unapigia kelele. Kama swala la umeme halikuwa waachiwe watu, unaokoteza mtu mmoja para nainuka naongea nazimwa, Mnanyamaza. Ilikuwa mcharuke mseme sasa mengine yasimame. Umeme ni uti wa mgongo wa uchumi na hali za watu. Sasa mnaacha bla bla tu, nadhani mnalinda ni wanachama. Mnaweza mkafutiwa wanachama, mkapoteza huo ulaji, kwa sababu ni ulaji tu, hamtutetei, hamutetei wananchi, ni ulaji tu. Ni ulaji tu. Ni ulaji tu. Nadhani mnaogopa zengwe fulani, zengwe. Maneno gani, bla bla gani ambazo anatoa Yusuf Makamba, na mnamwacha tu, mnamwacha tu, na anaonekana tu kabisa, anaonekana yuko safe, yuko salama, cheo chake kiko salama, heshima yake iko salama. Hapana. Majibu ya Yusuf Makamba anasema, jibu la kwanza anasema tupewe muda. Tupewe muda. Hii serikali imekuwepo miaka 6 na si tupewe miaka 6. Hii serikali ilitupa imani ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili ya mwanzo. Pale ndo tulipojua kuna maji yanaenda kufunguliwa makusudi Mtera ili yapungue. Pale ndo tulipoacha katakata za umeme. Ha? Imekuwaje wewe ndani ya mwezi mmoja ndipo zimeanza katakata za umeme? Alafu tukupe miaka 6. Tukupe miaka 6. Makamba hataki bla bla. Tunataka umeme. Tunataka umeme sisi, tunataka umeme. Hataki bla bla, hataki bla bla. Hataki bla bla. Hataki bla bla. Hii sauti ya wengi, hii sauti ya wengi. Na hii ndo kazi ya mchungaji, kazi ya mhubiri, kazi ya mtu wa Mungu, kutetea utu, kutetea maudhi, watu wasio na udhi, watu ghafla. Kijana achomelea, ananyoa. Viwanda vimefunguliwa, anajua sasa hivi pengine nitatengeneza kitu fulani, nikale jioni umeme ta. Tunapewa story za ajabu ajabu tu, za ajabu ajabu, alafu wabunge wao kimya. Mpina amejaribu kuzungumza kwamba jamani, tumeshawahi kufanya maamuzi magumu sana kwenye bunge hili. Tufanye maamuzi, anajaribu kupita hiyo kona. Wabunge wengine mko kimya tu, mko kimya, mko kimya, mnajua tu hili mara linatolewa majibu. Kama haujapendezwa, una shida tu ya mimi kuwa waziri na Samia kuwa rais, useme. Msukuma alimtaja wapi? Alimtaja wapi Samia pale? Alimtaja wapi Samia pale? Alizitaja swaga, alitaja swaga za kupanda na helikopta juu, kusema vyanzo vya umeme, vyanzo vya maji vimeshuka, ama maji kina cha maji kimeshuka. Hazitaja swaga tu, kina cha maji kiko wapi kushuka nyuma tulikotoka? Kiko wapi? Tukaambiwa kina cha maji kimeshuka. Unakuja baadaye unaanza tuko kwenye matengenezo, vitu havijafanywa matengenezo muda mrefu. Muko miaka yote mnategemea kuna siku mtaanza kuzima zima umeme. Matengenezo wakati kwa usomi inatakiwa kitu kinapopata tatizo tu kinarekebishwa. Mara kadhaa tunaona transformer, tunaona mafundi wamepanda kutengeneza transformer. Si kwani wasiziache zije zikawa zinatengenezwa, zikaja kutengenezwa kwa wakati mmoja? Mbona vinatengenezwa? Matengenezo gani? Majibu fulani mepesi. Mepesi, wabunge mko kimya tu. Hiki kitu hamkishupalii. Ndio maana watu wanawakumbuka Chadema, ingawa kwa awamu hii Chadema wangekuwa hatari sana. Wangekuwa hatari sana Chadema na vyama vya upinzani. Wangekuwa hatari sana. Awamu hii wangekuwa hatari sana. Wangekuwa hatari sana. Kufunga nyumba za ibada, watu wasifanye ibada. Umeondoa haki duniani, umeondoa utu duniani, umeondoa ukweli duniani. Umeondoa ukweli duniani, na ndio kinachotaka kiondolewe na ili kusudi ovu lilo nyuma ya corona. Kusudi ovu, kusudi ovu, kusudi ovu liko kwa mujibu wa Biblia hii. Kusudi ovu lilo nyuma ya corona. Cha kwanza kabisa ni kudiri na watu kukusanyika, kuhubiriana, kutangaziana, kuhimizana katika haki na utu. Bunge msifanye tu tunasikia kichefuchefu kumuona mbunge na kuona bunge. Wenye viti wa bunge, maspika. Licha ya kuambia kuna maisha baada ya vyeo na nafasi na ulaji mtakaokuwa nao, mlio nao. Lakini bado ingiwe na huruma. Tunataka umeme sio bla bla. Tunataka umeme sio bla bla. Tunataka umeme. Watanzania wanataka umeme ili waabudu. Mimi nakumbuka kwa sababu ya katakata ya umeme na majeneta tumeunguza hata busa, tumeunguza hata busa kanisani tu, imenunuliwa tu mpya kutoka China ikafika tu. Haya masuala ya umeme tukakata system nzima ya vyombo ikakatwa, na unakaa tu unasema basi Basi sasa sisi ni hivi vichache, wazalishaji wengine, viwanda vilivyokuwa vinahamasishwa, viwanda, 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 umeme unakatika katika hivi. Nani atataka kuwekeza kwenye umeme wa ajabu ajabu kiasi hiki? Haya, twende kwenye umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunaletewa swaga tu na maneno, vijana mitaani hao kina Msukuma anasema swaga. Hata tu maneno yasiyoeleweka, maneno tu mepesi fulani. Kalemani imemchukulia hatua gani kwa uongo aliodanganya? Na kuna kitu kinanisumbua sana. Kwa nini waziri akiahidi jambo, waziri akiahidi, kwa nini hatujajiwekea utaratibu mzuri? Akiahidi jambo kwa muda fulani hajalitekeleza. Hivi kwa nini achukuliwe hatua ya kuadhibiwa, kutolewa kwenye hiyo nafasi? Si ameteuliwa pale kana kwamba yeye ndio kichwa, ni bora, ni mtaalamu anayetakiwa awe juu ya wataalamu. Ahadi anayotoa imehakikiwa. Kwa nini wanatoa ahadi haitekelezeki? Au ndio adhabu iliyomfanya Kalemani atoke? Kalemani amechukuliwa hatua ni kutolewa waziri, ndio iliyomfanya Kalemani aondoke kwenye nafasi. Aliahidi kufikia tarehe 15 mwezi wa 11 bwawa linaanza kujazwa maji. Wabunge mkapiga makofi mlivyo wanafiki. Mlipiga makofi kwa dakika kadhaa. Na sasa haupo, mko tu mmetoa tu macho hivi, mmetoa tu macho hivi. Inaonekana mioyo yenu inawasuta kwamba pana kitu hapa. Pana kitu hakiko sawa. Lakini bila shaka mpo kwa ajili ya ulaji wenu, mpo kwa ajili ya ulaji wenu. Naogopa aidha kuondolewa wanachama ama kama una kacheo cheo kuondolewa kacheo. Na Tanzania ni nchi ya Mungu. Tanzania ni nchi ya Mungu. Hii nchi itakombolewa kutoka katika mikono ya wazungu kabisa. Itakombolewa hata kama kuna watu watauawa, kuna watu watafungwa, kuna watu watasingiziwa. Hii nchi ni taifa la Mungu. Hii nchi ni taifa la Mungu. Ni taifa la Mungu. Hii nchi itakombolewa. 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 Na wote mliojaribu kuihujumu kwa sababu ya maslahi binafsi, majina yenu yatakuwa kama mavi katika ulimwengu huu. Sio kwa hata wazungu. Kwanza wazungu wanaona tu kabisa, wazungu wanaona waliwasomesha ili mkawasaidie masilahi wanayoyataka. Ndio mnachoita elimu, mnachoita utaalamu, kutetea masilahi ya wazungu. Hata kama ni mwekezaji mmoja, mnajua ni yeye peke yake, sio yeye peke yake, nyuma kuna nchi yake. Nyuma kuna nchi yake, utajiri ule anauleta kwenye nchi yake. Kalemani mmchukulia hatua, alidanganya. Tunapewa majibu ya ajabu ajabu. Na nachosema Makamba, January Makamba, tunataka umeme brother, nataka umeme. Watanzania wanataka umeme. Makanisani tunataka umeme. Wajasiriamali wadogo wadogo wanaochomelea, wanaonyoa wanataka umeme. Viwanda vinataka umeme, tunataka umeme, tunataka umeme. Hataki bla bla. Hataki bla, hizo ni bla bla. Wala uhitaji miaka 6. Dalili ya mvua ni mawingu. Huhitaji miaka 6. Hii miezi miwili uliokaa tu, umetutia shaka sana. Umetuweka kwenye vioo tu wapi tunakwenda, wapi tunakwenda, wapi tunakwenda, wapi tunakwenda. Najaribu kuangalia Nape Nnauye naye aliongea sema tunahitaji zaidi miti kuliko umeme. Tunahitaji zaidi ile mbuga ya Selous ndio inayosababisha mvua. Tukikata ile mbuga ya Selous pale tunapotaka kutengeneza bwawa la umeme, Nape najua kwa vyote vile ni maswaiba kwa sababu mko kwenye moja. Sasa mnatutia shaka hali ya mambo yalivyo, mnatutia shaka, mjue kuna watu wanasemea mioyoni, kuna watu wanasemea matumboni, mnatutia shaka. Na mimi naona kuna haja nizungumze haya, tuzungumze haya, tuyazungumze. Ila taifa la Tanzania ni la Mungu, hata kama kuna watu watafungwa, kuna watu watateswa, kuna watu watatekwa, kuna watu watapelekwa mahakamani kwa sababu wanaongea. Msikia Rais Samia juzi anasema ameruhusu freedom of speech. Asante kwa hilo, kwa sababu pia mungekuwa na mambo hii ajabu ajabu mnayojua ndio utawala bora hii mnayoendesha hii, Alafu msiruhusu watu kuongea. Haja gereza sasa lingejaa watu. Lakini sasa haya tunaongea nayo isiwe ni mbuzi kupigiwa gitaa. Ni mna roho nyie, mna roho, mnasikia. Fungueni sikieni, na msiposikia basi tunayotamka haya, Mungu aliye juu kabisa, Mungu aliye juu kabisa atasimama kuhukumu. Atasimama kuhukumu. Atasimama kuhukumu. Atasimama kuhukumu. Atasimama kuhukumu. Atasimama kuhukumu. Tunataka umeme, hatutaki bla bla. Na bunge msifanye tuone kichefuchefu. Magufuli aliwabeba, bila shaka mnajua aliwabeba. Hiyo kwa ubabe wanaolalamikia vyama vya upinzani. Wengi wenu mnajijua, msingeweza kupata kanafasi yako kwa ubunge. Aliwabeba. Watu tulisimama na Magufuli. Magufuli aliwabeba. Inawezekana kwa ubabe huu ambao wanalalamikia Chadema kwamba aliforce tu nyie mupate ubunge, ama kwa sababu ya kile ambacho mnasema alikuwa na cheti cha Mirembe. Magufuli alieleweka. Alieleweka, Magufuli alieleweka, aliwabeba. Mnataka watu walie miaka yao yote, walie kwa Magufuli ulituponza. Ulituponza tukachagua CCM watupu ili watupeleke kwenye kilio cha wakati wote. Kila unapoliona CCM unaliona ni shetani fulani linalopigania cheo chake tu, linalopigania nafasi yake tu. Nasema awamu hii CCM mutachukiwa ever before, ever before. Mutachukiwa. Mutachukiwa na mtalaaniwa laana nyingi sana. No, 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 no. Tumeshaonja ubinadamu. Tumeshaonja utu. Tumeshaonja kidogo, tumeshaonja. Kama kuna kitu mnajua Magufuli aliwaharibu wa Tanzania. Kama mnajua aliwaharibu kuonyesha miaka 10 ya Kikwete 8 9 tulioambiwa kuna ukame, kuna upungufu wa umeme, tukaambiwa bla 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 bla, ikaja kuzimwa ndani ya mwezi mmoja miwili. Kukawa hakuna katika umeme miezi mmoja miwili ya Magufuli, hakuna katika umeme mpaka miaka 6. Hakuna katika umeme bila utaratibu usioeleweka, na hata ukikatika unaona watu wanahangaika, yani wanahangaika, dakika chache umesharudi, na tutakaakaa sana. Tutakaakaa sana. Stori za maji yamekauka, bwawa la Mtera tukazisahau. Kama kuna kitu Magufuli aliwaharibu watu, aliwaharibu kuwaonyesha bila kukopa, bila kuomba misaada kwa wazungu, tunaweza tukaijenga nchi yetu. Kwa mujibu wa maelezo na utafiti na uchunguzi aliofanya Gwajima, alilikuta deni trilioni 56, akaliacha trilioni 56. Msitake tuseme na ambayo hamtaki tuseme, yamo moyoni, yamo, tusichokonoane, tuonyane, tupangane. Hey. Sababu hii 70 iliyofika miezi michache hiyo, haijulikani, 70 haijulikani. Sasa kina Gwajima ni waongo, mungetufafanulia. Lakini kabla Magufuli hajafa, Magufuli alikuta deni trilioni 56, akaliacha trilioni 56. Tumekuja kuambiwa trilioni 1.3 ya corona inayojenga vyoo na shule. Wakati tozo tuliambiwa zitajenga shule, zitajenga vyoo. Tumekopea hapo na trilioni 1.3 zinajenga shule, zinajenga vyoo. Magufuli alituharibu. Alituharibu. Tulijenga shule bila kuomba misaada, bila kukopa. Bila kukopa. Mimi nasema Makamba tunataka umeme, Watanzania tunataka umeme, hatutaki bla bla. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu yoyote atakayeteswa, atakayetekwa, atakayepigwa, atakayefungwa, atakayekufa kwenye nyakati hizi, apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.